Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Elizabeth Michael.
Okay.
Elizabeth Michael bwana ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram, na hii hapa hivi imetokea baada ya yeye kuchukua time yake na kuongea na mashabiki zake.
Share na mashabiki. Anaweka mada alafu anakuwa wanaijadili.
Wanaijadili. Sasa bwana, katika maongezi ya leo huyu Elizabeth Michael, kuna huyu hapa shabiki yeye bwana amekuja na kusema kwamba habari LULU, mimi na miaka 26, ni mama wa watoto wawili. Hongera kwa mada nzuri zinazofundisha. Hii mada ya kumtegemea mwanaume imenigusa japo sio sana, kwa sababu mimi sky kusubiri kuletewa. Mume wangu ana maduka mawili, kumbuka hapo yote ni yake, na mimi tokea amenioa hakutakaga nikae tu nyumbani, wala hapendi kuniona nakaa bila kazi, na anachotaka nikae dukani, I mean nifanye kazi dukani kwake. Nikaomba anifungulie biashara. Juu ni kwamba haya maduka nani atayasimamia? Kwamba
Jibu ni kwamba nani maduka atasimamia?
Jibu ni kwamba haya maduka nani atayasimamia? Anasema kweli yanahitaji usimamizi, ila napenda na mimi kuwa na yangu. Anasema sasa basi kitu kinachoniuzi ni kwamba hata kama nipo kwenye biashara lakini sio yangu, na hata pesa yenyewe sina uhuru nayo, na kuitumia lazima niombe. Sasa hapo kwenye hii mada ndipo nilipojiona mimi ni wale wale, haina tofauti na kuwa tegemezi. Kiukweli hichi ni kitu kinaniuzi sana. Naombeni ushauri nifanyeje?
Okay. Nani Elizabeth Michael pia niweza kuona nilikuwa naelezea kwanza kwamba yeye hataki kabisa kumtegemea mume wake. Yaani hataki kila kitu amwachie Majizzo ndo awajibike. Anasema kwamba mimi kama mwanamke kwanza nilikataa. Mwanaume anasema alishia kuambia kwamba kaa utulie mpaka mwanaume atafute amwangalizie issue ambayo ya kufanya, ila sio kwamba aanze kuwa na mambo ya kuigiza ama location manini nini yale. Akasema kwamba anataka mtengenezee kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi, akae ametulia kwanza. Elizabeth Michael akasema kwamba mimi siwezi kwa sababu kuna kesho wewe kuna kuugua, halafu mimi nimeshakutegemea wewe na sina kazi yote nakusubiaga wewe, nani atakayelisha familia? Kwa akasema kwamba mimi lazima nipambane kuweza kuhakikisha nakuwa na mimi na cha kwangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi naweza nikawa nahitaji kuomba kwa mwanaume hadi naona aibu. Kwa hiyo inabidi kitu kidogo, yani kia pesa ndogo anataka kwenda kwa mwanaume, naomba pesa kitu fulani, akasema bora nipambane kuweza kuwa na cha kwangu. Kwa hiyo wengi wanawake wanasema kwamba kuwa na mishe yako, mume wako anakuwa na mishe yako na wewe pia unakuwa na mishe, mume ana mishe yake na wewe una mishe yako. Ndio kitu cha anachokishauri Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael bwana akaja akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia hivi:
Naomba nijibu hii topic kwa video ili mtu yote asije akaninukuu vibaya. Kwangu mimi binafsi ninavyoona ni kwamba hapo ni Abdalla kumuita Dula. It is okay kwa mke na mume kusaidiana, na ndo lengo kubwa la watu wawili kuwa pamoja, otherwise kila mtu angekaa kwao. Lakini sidhani kama ni sawa inapofika hatua ya mume anakukataza kufanya kitu cha kwako kama cha kwako. We all know tunatokea kwenye familia tofauti, malezi tofauti na vitu viko tofauti. Kufanya kitu cha kwako kwa kujitegemea, hata kama ni kidogo, at least kinakuwa kinakupa assurance, hata kama siku yeye unaweza ukampata mtu ambaye ni mwelewa and all that, lakini huyo mtu ana ndugu, ana wazazi, ana watu ambao wamemzunguka kabla ya wewe kumjua. What if wao itatokea siku hawatu hao watu hawakuelewi kwa namna ambayo yeye anakuelewa? Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaishi katika mahusiano au ndoa ambayo unaonekana kama wewe umeenda kufata kitu fulani katika maisha ya ndugu yao, mtoto wao. Sichanganye hizo baraka zenu mkaamua kutumia, yani mkatumia zenu kwa pamoja kuliko kutegemea za mtu mmoja wakati wote mmeumbwa nazo kwa pamoja. And At some point mnakuwa mna kitu cha ziada, kwa sababu kama mimi nimepitia maisha tofauti tofauti, nimekaa gerezani, unaona. Kwa mfano huyu dada amesema kwamba mume wake ana maduka hayo mawili na mume wake anataka tu asimamie, anataka asimamie hayo tu na asifanye kitu kingine chochote cha ziada. Lakini kwa cases nyingi ambazo labda mimi nilikuwa gerezani pale naziona, inatokea labda mume anapata kesi, kila kitu ambacho kiko, yani labda kesi ambazo zinahusiana na biashara, kila kitu ambacho kitakuwa kiko kinamhusu yeye, kuna kesi ambazo itabidi kiwe freezed. Sasa inawezekana mume unapata tatizo kama hilo tena unaacha familia katika hali ngumu, wakati kama mke angekuwa na kitu cha kwake cha kujitegemea, hata inatokea kitu chochote kwenye biashara zako, yeye anaweza kutake it from there, hata kusogeza siku. Yani mi naamini kwamba mtu mmoja anayetaka kujaza pipa na watu wawili. Alafu kitu kingine, sidhani kama hiki kinanitokea mimi tu, hata labda na watu wengine wanakuwaga wanapitia kitu kama hichi. Mi kuna vitu ambavyo ninavitamanigi kuvifanya mimi kama mimi, na ninahisi pengine nikimuomba pesa mume wangu anaweza asivichukulie kwa uzito. Yaani kuna vitu wanaume hawavichukulii kwa uzito. Yaani wanaume wao wana vitu vyao ambavyo wanaona yes, hivi ni vya muhimu. Kuna vitu sisi wanawake sio vya muhimu, lakini tunatamani tu kufanya. Sasa ukiwa na kipato chako, at least hizo kero ndogo ndogo utampunguzia. Yaani kuna kwa mfano labda kuna mimi nauaga tu naweza nikatamani kushop nguo hata bila sababu. Sasa mwanaume huwezi kwenda kumwambia baby nimejisikia kununua. Yaani kuna vitu ambavyo you just need your money. Yaani you just need yours, trust me. Mmenielewa kwa sababu mnajua.
So hayo ni majibu ya Elizabeth Michael bwana.
Kwenda kwa shabiki yake ambaye ameuliza.
Manake ndio maana Majizzo anasema huyu mwanamke ana akili sana.
Ya, ni wadada ambao mara nyingi hata mimi nakuwa namuunga mkono kwamba alibahatisha kupata mwanamke ambaye kako smart, kako vizuri, kanafikiria positive, sio kwamba eti kategemea tu cha mwanaume, kwa sababu kanaamini kwamba kuna kesho pia. Tulikuwa tunategemea mali za mwanaume. Kwa mfano, mtoa mfano kwamba kuna cases ambayo alipokuwa gerezani mtu masuala ya biashara kaja ile duka labda limesimamishwa au lipo chini ya serikali, vitu kama vile, alafu mwisho wa siku mpaka mtu anafilisika. Alafu je, mkiwa mnategemea kile kitu kimoja kimechukuliwa na serikali, mtafanyeje?
Utafanyaje?
Kwa hiyo unajikuta mwanamke anaanza kuteseka, alafu mwanaume wakati yuko gerezani. Kwa hiyo ni bora kwa kuwa na alternative nyingine na kwa wanaume pia, maanake pia anaweza kuwa na shauri kumpa mtaji mke wako awe na biashara mbadala badala ya kutegemea kitu kimoja ambacho wewe unakifanya.
Kweli.